Praise God. Hallelujah. This is Apostle Simon once again. We thank God for everything. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya programu yetu ya Amka na Bwana, Jumatano ya baraka ambao Mungu ametubariki nayo. Bila ukawia, wapendwa, niseme Mungu anastahili heshima, yeye aliyetulinda na aliyetuamsha salama. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako uwe mpendwa unayenifuatilia kila siku. Tukimrudishia Mungu wetu tukimrudishia Mungu wetu shukurani kwa kuwa tumeamka salama na kipindi chetu cha Amka na Bwana. Ee Baba, kabla hatujaanza lolote, tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukikuinua kwa kuwa unatujali, unatutetea na unatupigania. Ushukuriwe wewe Mungu wa milele, mwenye upendo, neema na rehema. Kwa kweli unastahili heshima. Haleluya. Amen. Basi bila ukawia, wapendwa, acha tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18 mstari wake wa 36. First King 18:36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikie ee Mungu, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umeyageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Haleluya! Hapa alikuwa ni nabii mmoja amesimama kwa jina la Bwana wa majeshi. Wakati palikuwa manabii 500 wa Baali na 400 wa Asheri, walikuwa manabii 900 mbele ya nabii mmoja. Akasimama kupambana na wao, akasema Mungu atakayeshusha moto ndiye atakuwa Mungu wa kweli. Kwa kuwa nchi yote, watu wote walikuwa wameshatoka nyuma ya Bwana na kuitegemea miungu isiyoongea. Kama gisi leo watu hawampi nafasi Mungu, watu hawamwabudu, watu hawamtukuzi. Siku za ibada watu hawazishiki tena kama siku za kumuinua Mungu. Siku za ibada zinakuwa kawaida, watu huwa wanaziacha, wanaenda kwenye shughuli zao. Mungu hana tena nafasi kwenye mioyo ya binadamu. Wapendwa, siku za ibada haziheshimiki tena. Ndivyo ilivyokuwa kipindi hiki. Watu wote na waliomjua Mungu walikuwa wanaabudu miungu. Nabii mmoja akasimama, anaitwa Eliya Mtishbi, akasema, na kama Baali ni Mungu leo mumwabudu, na kama Jehova ni Mungu na aabudiwe. Mungu anayejibu ndiye atakuwa Mungu. Akasema, jitoleeni ng'ombe, huo ng'ombe mumchinje, mtoe zabihu kwa Mungu wenu. Mungu wenu atakapojibu basi tumfuate sote, na Mungu wangu atakapojibu mfuate. Wakajaribu manabii wa Baali kakataa, lakini ikafika muda wa Eliya akasema, ili niwaoneshe sio bahati mbaya, akachimba mfereji, akatia kuni kwenye madhabahu, akamwaga na maji, maji yakajaa. Akamwambia Mungu, ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu kati ya Israeli.
Na ijulikane kwamba mimi ni mtumishi wako. Ina maana wale Mungu aliowaita washuhudia, wapigania, watetea. Wanani wanaweza sema nimeitwa na Mungu? Wale wote. Yesu alisema hakuna anayekuja kwangu asiyevutwa na Baba. Kwanza ukiokoka umeitika wito wa wokovu, jua kwamba umeitwa na Mungu, ni Mungu wako. Vinavyoinuka kukupiga vita vinakupiga vita kwa kuwa umeitika wito wa wokovu. My God. Vinakupiga vita kwa kuwa umeitika wito wa wokovu. Watu wanakuinukia, shida zinakuinukia, jaribu zinakuinukia kwa kuwa umeitika wito wa wokovu. Na Mungu kamwe hawezi akaibisha yule aliyemkubali kama mwamba na Mwokozi. Eliya alimkubali, hakuogopa kwamba anaweza akapoteza maisha yake. Imani ni kuwa na uhakika. Alikuwa na uhakika na Mungu wake. Unatakiwa kuwa na uhakika na Mungu uliyemkubali, Mungu uliyempokea. Wakutusi, wakutukane, wakutenge, waseme mengi, yuko Mungu, na siku moja itathibitika kwamba Mungu wako ndiye Mungu anayeweza. Mungu wa Eliya alijibu kwa moto, akaonekana, watu wote wakasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Nilikuja siku ya leo kutabiri juu ya maisha yako. Mungu wako anaenda kuonekana kama Mungu katika hicho kilio, anaenda kuonekana katika hiyo zihaka, hayo maneno, hayo matusi, anaenda kuonekana. Yanasemeka Mungu wake iko wapi? Anaabudu kila siku, mbona kuna badiliko? Simama kwa imani, simama kwa uhakika, Mungu wako anaenda kuonekana. Haleluya! Anza kuambia, mtajua kwamba ninamwabudu Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli ataonekana, na Mungu wa kweli atajibu. Yeye asiyeshindwa, yeye anayeonekana, yeye anayetenda. Jina la Bwana libarikiwe. Rekotabazanda rabashia. Eliya akamwita Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, akaitika. Wakajua kwamba Baali sio Mungu, Baali haongei. Mpendwa, Mungu uliyemfuata, Mungu uliyemtegemea ni wa kweli, tena ni wa haki. Aliyeumba sikio, Biblia inauliza, aliyeumba sikio je hasikii? Aliyeumba macho je haoni? Mpendwa, anaona unayoyapitia, anakisikia kilio chako. Anachohitaji ni imani yako kwake. Haleluya! Unamwaminije? Simama kwa imani, mtegemee. Ni mwaminifu hata kuacha kamwe. Hakumwacha Eliya kati ya manabii zaidi ya mamia wako mbele zake, na ikajulikana kwamba Mungu wake ni Mungu, na akawafuta kazi wale manabii wa Baali, akashusha moto. Biblia yangu inaniambia alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atabaki milele. Yule Mungu wa Eliya Mtishbi iko wapi? Aonekane katika hilo giza lililokuzunguka, ashushe moto na kulamba huyo uchawi unaokusumbua, kulamba hayo magonjwa yanayokusumbua. Mungu wa Eliya Mtishbi asiyebadilika yuko wapi leo katika watu wanaokuzunguka na kukupiga vita? Ashuke kwa moto na kukutoa kati yao wanaokusumbua na kukupa ushindi. Akutoe katika hiyo hali iliyokusumbua, hiyo hali ya vita, hiyo hali ya umaskini, hiyo hali ya upweke, katika jina la Yesu. Akaonekane Mungu wa Eliya, akaonekane Mungu asiyebadilika, yeye Mungu anayetenda, yeye Mungu anayeonekana. Alijibu kwa moto, na leo ajibu kwa moto kwa maisha yako, ajibu kwa moto kwa yanayokusumbua, ajibu kwa moto kwa vinavyokupiga vita. Uchawi ukapigike katika jina la Yesu, giza likapigike katika jina la Yesu, kuzimu pashindwe katika jina la Yesu. Na tangazo hiyo moto ukatembee, ukalambe, ukateketeza. Biblia inaniambia ukateketeza madhabahu na kuyalamba yale maji. Huyo moto ukatembee, ukateketeze kila madhabahu ya kichawi juu ya maisha yako, ukateketeze kila giza linalosimamia maisha yako. Unapotaka kusonga mbele, giza linakurudisha nyuma. Unapotaka songa mbele, Rudi nyuma. Ukipanda unapigwa vita, ukiinuka unapigwa vita. Huyo moto ukapige kila kilichokushikilia, huyo moto ukapige kila kilichokurudisha nyuma, huyo moto ukalambe, ukafute kila agano za giza juu ya maisha yako, kila tamko ya kuzimu, huyo moto ukalambe. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Akaonekane Mungu wako kama ni Mungu wa kweli ndani ya familia yako, akakushuhudie ndani ya marafiki zako, akakushuhudie mnaofanya nao biashara, akakushuhudie kama ni Mungu wa kweli, mnaofanya nao kazi, akakushuhudie kama ni Mungu wa kweli. Ajitukuze huyo Mungu asiyebadilika, Mungu anayejibu kwa moto. Kipindi cha Eliya akaonekana, kipindi cha Musa aligawa bahari, ni Mungu asiyeshindwa. Kipindi cha Petro kivuli kimeponya watu. Kipindi cha Paulo vitambaa vimeponya watu, mna mpaka leo anatenda. Hakutendee siku ya leo mpendwa, hakutendee unapoamka na Bwana, ukienda kazini, ulinzi wa Bwana uko na wewe, uko na wewe, favor ya Bwana iwe na wewe, kazi zako zikabarikiwe, unachokifanya kabarikiwe katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikatembee na wewe, nguvu ya Bwana ikatembee na wewe, ukafanyikiwe shambani, ukafanyikiwe kazini, ukafanyikiwe mjini, ukafanyikiwe vijijini. Ninakuombea ulinzi wa Mungu uwe nawe katika jina la Yesu. Ninaambie ninapokea, na uendelee kuomba. Pray, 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 pray in Jesus mighty name.